Of Kenyans.
Mshukiwa mkuu katika mauaji aliyekuwa mfanyikazi katika wizara ya hazina ya kitaifa Tom Osinde mwezi Juni nyumbani kwake Ngata, kaunti ya Nakuru, anatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo kukabidhiwa na mashtaka ya mauaji. Ivan Sasiba yuko katika mahakama ya Nakuru akifuatilia kesi hiyo, na sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru. Ivan Sasiba, tueleze mengi zaidi.
Naam, Nimrod, uliosema ni hakika kwamba ni kesi hii tatanishi iliyofanyika. Niseme tu kwamba kifo cha mwenda zake yule aliyekuwa akifanya katika wizara ya fedha kwa jina Tom Osinde mwenye umri wa miaka 65 aliyepotea siku 43 kufikia sasa hivi. Alipotea tarehe 18 mwezi wa sita nyumbani kwake hapa Ngata, swala ambalo lilochangia wanafamilia kwanza zile harakati za kumtafuta na kujua pengine alipo. Siku tatu baadaye tarehe 21 mwezi huo huo wa sita, mwenda zake alipatikana katika eneo la Migori akiwa ameuliwa katika mto wa Gucha, na kilichochangia watu wawili kunaswa nyumbani kwake wakiwa wafanyikazi wake, miongoni mwa walioshikwa akiwa Julias Mugoi, ndiye aliye mmoja wa wafanyikazi wake akiwa alikuwa dereva akimsaidia nyumbani kwake, na vile vile pia kulikuwa na Mugo Gadhi ambaye pia alikuwa mfanyikazi wake nyumbani, wakikamatwa tarehe 26 siku ya Jumapili mwendo wa saa 6 usiku na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Rongai ambapo amekuwa akisalia kwa siku zaidi ya 30 hivi. Niseme tu kwamba baada ya kukamatwa wawili hao, uchunguzi ulianzishwa na simu zao za rununu kuchukuliwa na maafisa wa usalama wa simu tano zikichukuliwa katika boma lile la mwenda zake Tom Osinde, wakianzisha uchunguzi wa kubaini pengine iwapo kwa njia moja au nyingine wote hao walikuwa wamehusika katika kifo au kupotea kutoweka kwa mwenda zake. Mwili wa mwenda zake ulipatikana katika mto wa Gucha kuja samahani, katika eneo katika bunge katika kaunti ya Migori, na mshukiwa huyu ambaye aliye katika mahakama hii tulio sasa hivi ni mahakama kuu ya Nakuru ambayo inasimamiwa na jaji wa mahakama hii akiwa Heston Mbogo atakayekuwa akisimamia pengine tu akihakikisha kwamba mshukiwa huyu amesomewa mashtaka na ya mauaji. Na vile vile pia huyu mshukiwa aliye hapa hivi, mshukiwa mkuu aliweza kupeleka maafisa upelelezi chini ya yule anayesimamia masuala ya upelelezi katika eneo la Rongai kwa jina B Dinoita Otieno hadi eneo la Kisii, ambapo inaaminika baada ya kutekeleza unyama huo katika eneo la Ngata bomani kwake, aliweza kusafirisha mwili wa mwenda zake hadi mto huo wa Gucha katika eneo bunge la Mugirango Kusini na kumtupa mwili ule katika mto ule, ambapo maafisa wa usalama walizidi kufanya na kupekua kuhakikisha kwamba pengine wametambua nini kilichotokea. Wawili hao walikamatwa na maafisa wa usalama wakaelekea katika mahakama ya Molo ambapo waliomba siku 21 ili kukamilisha uchunguzi. Wakafanya uchunguzi kwa siku 21, wakaleta tena zaidi kupewa, wakaomba siku 10 za kukamilisha uchunguzi. Kwa jumla wamekuwa katika korokoroni kwa siku 31. Kwa siku hizo 31, kati ya hao wawili waliokuwa wamekamatwa, mmoja kwa jina Gadhi waliweza kuachiliwa na mshukiwa mmoja ambaye sasa yuko hapa ambaye atakuwa akisomewa mashtaka kwa jina Julias Mugoi ambaye ni mshukiwa mkuu anayedaiwa kwamba pengine alitekeleza visa hivi, alisalia hapa. Na pengine niseme tu kwamba siku 10 zilizopita maafisa wa usalama waliomba siku zaidi za kwenda kumpeleka pengine hospitalini na kupima iwapo kuona iwapo anasimama akili zake sawa, ile ambaye anaweza kusimama mashtaka ya mauaji, na kweli amepelekwa hospitali. Na sasa tutakuwa tu tukisubiria kuona iwapo mashtaka atakuwa akisoma mashtaka katika mahakama hii ni mashtaka kaa gani, kando na lile ambalo tunajua maafisa wa usalama wale wanaosimamia upelelezi katika kesi hii ni kwamba watakuwa wakisomea mashtaka hiyo ikiwemo hiyo ya mashtaka kuu la mauaji katika mahakama hii. Unavyoenda ukiangalia ni kwamba dakika chache au dakika zozote kutokea sasa hivi majaji Heston na Mbogo atakuwa akiwasili hapa sasa hivi. Ni kwamba kuna kesi zinazoendelea ambazo anazikamilisha, kisha baadaye atakuwa mwenye kuingia hapa na kusikiza mashtaka ya huyu kwa jina Julias Mugoi. Kesi hii nzima imehusisha, wamekuwa maafisa wa usalama kitengo cha ujasusi wamefanya uchunguzi katika kaunti 4 ikiwemo kaunti hii ya Nakuru na bunge la Rongai, vile vile pia kaunti ya Narok, Kisii na Migori ambapo mwili wa mwenda zake ulipatikana. Na vile vile pia kuna dalili kwamba au ripoti zile Ambazo hazijabainika kufikia sasa ni kwamba pia kuna wale wa uraia wa Tanzania ambao pia huenda pia watakuwa wakitafutwa na kujua pengine ni lipi walilofanya au walihusika kwa njia moja au nyingine katika kupotea na kifo cha mwenda zake ambaye alikuwa afisa katika wizara ya fedha, aliye mseme tu kwamba aliyekuwa miaka 65 na mwenda zake aliacha watoto watano ambao pia tumeona hapa baadhi yao wakihakikisha tu kwamba pengine haki ya mzazi wao imeweza kupatikana. Taarifa hii tutaweza tu kutengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji wetu pengine huyu mshukiwa mkuu kwa jina Julias Mugoi mashtaka yepi atakayokuwa akisomewa kando na lile shtaka kuu la mauaji. Kutoka kaunti ya Nakuru, katika mahakama hii ya Nakuru Kuu, kazi kwako Nimrod, mimi Evans Asiba.
Asante sana Evans Asiba akiripoti kutoka kaunti ya Nakuru. Bila shaka ni kesi ambayo tutakuwa tunaifuatilia kwenye taarifa zetu.